Karibuni katika Peace Orphanage Center. Hiki ni kituo cha malezi ya watoto yatima kama mnavyokiona. Kwa vyovyote nadhani itakuwa ndio mara yenu ya kwanza kufika ndani ya mji wetu wa Kahama. Hapa upande wa chini kuna sehemu ambazo watoto wanaishi na huu ni msikiti, lakini nyuma yangu huku kuna shule ya nasari kwa ajili ya watoto hao wanaolelewa hapa, ila kama kuna nje na wenyewe wanakuja wanasoma. Sasa mimi binafsi naitwa Masudi Mseko Hassani Mikeno, ni mkurugenzi wa habari, itifaki na mawasiliano, Baraza Kuu la Waislamu wilaya Kahama BAKWATA. Baada ya kupata taarifa ya ujio wenu kutokana na mawasiliano tuliyopata, tukalazimika tuje kukupokeeni, lakini tunaomba radhi kwa kuja kwetu tumechelewa. Ni kwa sababu tulikuwa na majukumu ambayo tulikuwa nayo yalitufanya tuchelewe, na tungelikuwa pamoja na shekhe wetu wa wilaya, lakini leo amekwenda katika ujenzi wa msikiti vijijini, alikuwa amewapelekea bati, kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hajarudi ndani ya mji wetu. Pamoja nami ninaye shekhe wangu hapa kushoto kwangu, anaitwa Shekhe Ibrahim Rashid Pamba. Yeye ni amiri wa Jamaatu Ansari Sunna wilaya Kahama, lakini pia ni mjumbe katika baraza la mashehe mkoa wa Shinyanga kupitia BAKWATA. Ila pia ni ndani ya wilaya yetu ya Kahama tuna umoja wa maendeleo ya Waislamu, kwa kifupi chake unaitwa UMAWAKA. Sasa yeye ndiye mwenyekiti wa umoja huo. Sheikh, karibu. Ila pembeni yangu pia wa pili kutoka kwangu anaitwa Mshafiru Yahya. Yeye ni imamu msaidizi msikiti wetu mkuu wa wilaya Masjidi Nur. Baada ya shekhe wa wilaya, yeye ndo anachukua hatamu yake ili kumsaidia. Naye pia tunaye. Ila tunaye shekhe mwingine ambaye alikuwa kulia kwangu ametoka kidogo. Yeye anaitwa Shekhe Rajabu Omari Mpondo, ni mzaliwa wa Singida. Yeye ni mlezi wa Umahati Islamia wilaya Kahama. Kina mama hapa Kahama wana sehemu moja ambayo wamekusanywa, lakini mtu pekee aliyeweza kufanya shughuli hiyo ya kuwakusanya kina mama wote ili waweze kupata elimu ya dini ni shekhe huyu ambaye ametusomea dua ya ufunguzi kwa jina Shekhe Rajab Omari Mpondo. Na vijana wengine ni vijana wake, ni vijana ambao wako naye pale chuoni kwake, wenyewe tumewachukua ili tuje kukulakini. Baada ya kuyasema haya sasa niliyosema, niseme tena karibuni sana, muhisi kwamba mpo nyumbani, hongereni na poleni kwa matatizo mbalimbali mliokutana nayo huko njiani katika safari yenu. Kwa vyote safari ilikuwa ndefu, na katika safari huwa yapo mambo mengi yanayojitokeza, aidha yawe mazuri au mabaya. Kwa hiyo hongereni sana, lakini Mwenyezi Mungu akuzidishieni uchamungu, akupeni afya na uhai ili muweze kufikia lengo ambalo mmelikusudia. Baada ya hayo, nimuombe Sheikh Ibrahim Rashid Pamba kama atakuwa na neno la kujazilizia pale ambapo nitakuwa nimetereza, basi faliyatafaddal mashkura Sheikh.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi a'la al-haqqa wa nasara ashabahu wa dahada al-batila wa khazala ahzaba. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah ta'ala lil alamin bashiran wa nadhiran وداعيا إلى Allah بإذنه وسراجا منيرا. صلي وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ama baada salam, kulikuwa kuna haja ya kuzungumza lolote katika hafla hii kutokana na kilma ambayo mwakilishi wetu kwa niaba yetu alikwisha toa katika hafla hii. Halafu na mbaya zaidi, na kutokana na maandalizi ambayo yanaandaliwa sote tunayashuhudia, na kubwa zaidi waliopo hapa ni wasafiri. Na katika tabia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa akitembelewa na watu, kwanza alikuwa akiwauliza masahaba, je, kesha pata chakula? Wakisema bana, asema hebu mleteni chakula. Kama hakuna basi nende katika ngamia wangu kamweni maziwa mleteni. Sasa na sisi ni vizuri kufuata khalaki za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo nashindwa kutamka nitamke nini na ile hali ya kuwa mbele yetu, na wanafalsafa wa Kiarabu wanasema idha hadhara ta'am batala al-kalam, yani chakula kikifika basi maneno yote yanabatilika. Hapa kabisa huyu shehe anataka kuzungumza nini, ni kama nani, na sisi tumechoka watu wengine bana. Sasa kibalagha ni kwamba lazima mtu angalie hali iliyopo. Kwa nasema wageni wetu karibuni sana, na toshekeni na hayo ambayo alizungumza mratibu wetu wa shughuli za Waislamu hapa Kahama, na sisi inshallah tunaungana naye katika hiyo kilma inshallah, na habari hizi tutazipeleka kwa bosi wetu ambaye ni shekhe wetu wa wilaya, kwa sababu huwa hatutupi mkono. Nadhani swala hilo litapokelewa vizuri inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu.
Kiongozi wa kundi hili ambalo limetokea mikoa tofauti tofauti, wengine kutoka mkoa wa Dar es Salaam, wengine mkoa wa Pwani, wengine mkoa wa Morogoro, wengine wametokea Tanga, wengine wametokea Lindi na wengine wametokea Kilimanjaro. Tuko takriban watu 28, lakini kwa bahati wa wenzetu wawili kidogo hali kiafya hawako vizuri, wametangulia mbele, tutawakuta huko mbele ya safari. Sisi ni kundi la taasisi ambayo inaitwa JAI kwa kifupi, ambayo inashughulika sana masuala ya wagonjwa hospitalini ambao wamepatwa na mitihani ya maradhi lakini wakakosa huduma kwa ukaribu, aidha kutoka kwa ndugu zao ama kukosa kabisa ndugu katika maeneo ambayo wanapata na matatizo yao. Kwa hiyo tunashughulika nao na kuwapa uji asubuhi, kama ameandikiwa labda dawa, ana uwezo wa kununua dawa, basi tutamwangaikia kwa kupata sadaka kutoka kwa Waislamu kwa kumtafutia hiyo dawa. Ama ameandikiwa kipimo hospitalini, basi tutajitahidi kumtafutia fedha aweze kufanya kipimo hospitalini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametujalia tumezunguka katika mikoa mbalimbali katika mikoa Tanzania bara na visiwani, Unguja na Pemba, lakini katika Tanzania bara mikoa ya Mwanza, Tabora, Kigoma, kazi ya JAI, kituo na taasisi ya JAI ishafika na inafanya kazi hizi katika hospitali kubwa Sekou Toure, ukienda Butimba Mwanza, basi JAI wapo. Na tumeingia mpaka mawilayani, baadhi ya wilaya katika mkoa, katika nchi ya Tanzania, na tunafanya kazi za kuhudumia wagonjwa. Tunaanzisha matawi na kazi inafanyika. Lakini safari hii imekuwa katika mkoa wa Kagera. Kwa Kagera mjini Bukoba ndio Mwenyezi Mungu amefanya wepesi ile hamu ya ile jambo lifike Bukoba, basi wenyeji wa Bukoba wameomba na sisi tukaizindue JAI ili Waislamu waweze kufanya ili jambo ambalo linafanywa na Waislamu wengine katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo katika misafara, katika uzinduzi mara nyingi mbali ya kwenda wanajai, jumuiya ya wanajai, wale wanachama wa JAI kwenda katika maeneo ya kufungua shule, kufungua kituo, kunakuwa na shura kule mkoani Kagera, lakini ili kuhamasisha lazima litafutwe jambo ambalo litafanya kuitambulisha JAI katika mkoa wa Kagera. Kwa hiyo kutakuwa na mambo kama mawili ama matatu, mojawapo kuzindua swala la afya cheki. Wamejitolea madaktari takriban madaktari 40 bingwa watafanya matibabu bure, wamejitolea, lakini chini ya usimamizi wa JAI pale mkoani Kagera katika viwanja vya Kaitaba. Lakini pia kutakuwa na zoezi la kuhamasisha uchangiaji wa damu kwa hiari. Kwa unapofanya operesheni Lazima kutakuwa kunahitajika hitajio la damu. Kwa hiyo kuna hamasa kwenda kwa kufanya ili watu watoe damu. Kwa hiyo hii timu ni timu mahususi hasa kwa ajili ya kuhamasisha jamii ijitokeze kwenda kuwafanya watu watoe damu ili zile operesheni ambazo zitajaliwa kufanyika pale basi damu isiwe kikwazo. Kwa hiyo timu yetu ya baskeli imejaliwa kwenda mikoa mbalimbali katika Tanzania hii. Safari hii imepiga hatua kuelekea mkoani Bukoba. Kwa kazi rasmi tumeanza safari siku ya Jumatatu kwa uchache, lakini Jumanne ndo hasa rasmi kutoka Dodoma kuja Singida, Singida kuja Misigiri, Misigiri jana tumeamkia hapa mjini Nzega na leo tuko Kahama insha Allah. Kwa hiyo ndio taarifa fupi ya msafara huu ambao unatafuta radhi za Mwenyezi Mungu katika ulimwengu wako insha Allah. Asalamu alaykum.
Sasa nadhani kama kuna waufatawa ije hapa, waufatawa wala mkasirani wali au ni ndizi.
Na fadhila zake anza hapo.
Basi inshallah.
Si mwenyeji wetu bwana.
Shukran.
Sisi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.